Wale askari 9 ambao leo wametukusanya hapa kwa niaba ya wengine, wakiwa wanatunukiwa tuzo maalum kwa ajili ya sifa na utambuzi wa kazi zao. Niungane na kamanda wa polisi wa mkoa wa Mwanza kuwapongeza sana kwa uhodari wao, na bila shaka wakati zinatajwa sifa zao na hata walivyotokea mbele yangu, nimeridhika kwamba wao kwa awamu hii wanafaa kupewa zawadi na sifa ambazo zimetangazwa, na nawapongezeni sana. Nimetambulishwa mmoja kati yao, mkaguzi wa kata ambaye amefanya mikutano na wananchi zaidi ya 300, takwimu ambazo zimenivutia sana. Wako baadhi ya viongozi wa serikali ambao wanawajibika kufanya mikutano, kukutana na wananchi, lakini hawajafikia rekodi ya mkaguzi huyo wa kata. Kwa hiyo naungana na Inspekta Jenerali wa Polisi kuwapongeza na kumpongeza huyu kwa niaba ya wengine. Na kwa kuwa alipewa zawadi ya cheti na fedha taslimu, bila shaka shilingi 500,000, na ofisi yangu na mkuu wa mkoa wa Mwanza kwa kutambua mchango wake mkubwa kwa kufanya mikutano mingi ya community engagement, jambo ambalo tunalisisitiza sana ndani ya serikali. Ukisoma ilani ya uchaguzi ibara ya 104 mabano che inaielekeza serikali yetu ya Chama cha Mapinduzi kuunda ushirikiano baina ya wananchi na jeshi la polisi kupitia polisi jamii. Na leo ninafurahi kwamba almost kata zote za mkoa wa Mwanza wako wakaguzi ambao wanashikilia na kuongoza madawati haya ya polisi jamii. Na kwa kazi mzuri ya mahusiano iliyowekwa na askari huyu, naungana na Inspekta Jenerali wa Polisi nami pia kumzawadia shilingi 500,000 kwa kazi mzuri ambayo ameifanya. Lakini miongoni mwa wale watu 9 pia nimevutika sana na askari wa usalama barabarani ambaye bila shaka amewakamata bodaboda, bajaji na wenye magari zaidi ya 1500. Nina hakika kule barabarani huyo atakuwa anaitwa Mnaa. Lakini kwenye kazi za serikali huyu ni mtu ambaye amefanya kazi mzuri na tunawajibika kumpongeza. Niungane na Inspekta Jenerali wa Polisi pia ofisi yangu kumzawadia shilingi 500,000 ili kutambua mchango wake kwa niaba ya wengine. Kwa hiyo hii haina maana kwamba wale wengine 9 na wengine wote hawajafanya kazi mzuri, la hasha. Lakini katika mashindano lazima mshindi namba 1 awepo, namba 2 awepo, mpaka namba 9. Kwa hiyo tatu bora yangu kwa leo nikiwa nimetaja watu wawili hawa, ni kazi ambazo zimenivutia kwa sababu ndizo kazi ambazo ofisi yangu na wakuu wa wilaya tunazifanya katika kuhakikisha kwamba usalama wa wanamwanza unakuwa wa kudumu. Ninawapongezeni tena. Lakini nimpongeze Inspekta Jenerali wa Polisi na wewe kamanda kwa kuandaa tuzo na zawadi. Hii ni motisha mzuri sana kwa askari wetu wa jeshi la polisi. Waswahili wanasema samaki mmoja akioza wote wameoza. Ni misemo ya zamani. Si lazima samaki mmoja akioza wengine wote waoze. Wako watumishi wa jeshi la polisi wanaochapa kazi kwa juhudi na maarifa, wanaoipenda kazi yao, lakini wako wachache ambao wanachafua taswira ya jeshi la polisi. Kwa hiyo serikali na jeshi la polisi na kamati ya usalama ya mkoa itaendelea kushirikiana nawe kamanda katika kuhakikisha kwamba wale wachache nao, kama ulivyosema carrot and stick, basi ile stick inaweza kutumika kuwarejesha katika mstari ulionyooka. Jambo la pili, nataka muelewe kwamba serikali ya Rais Samia, serikali ya awamu ya 6 chini ya rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan inaendelea kufanya jitihada za kila namna. Hivi karibuni tumefanya mkutano na waziri wa kazi na ajira kuhusiana na namna tunavyojipanga kudhibiti mauaji ya watu wenye ulemavu wa ngozi hususan albino. Nataka niwahakikishie Hakuna Mtanzania na mwana Mwanza atakayenufaika na kuwa tajiri kwa kuchukua kiungo cha albino na kukifanyia kazi ili awe tajiri. Biblia inasema asiyefanya kazi na asile. Waraka wa Paulo mtume unasema, nawaonya na kuwaagiza katika jina lake Bwana Yesu Kristo, asiyefanya kazi na asile. Biblia pia inasema kwa jasho la uso wako utakula. Na sisi Waislamu tunaambiwa mkimaliza sala zenu tawanyikeni katika ardhi mkachape kazi. Sasa umemaliza kuswali msikitini, umekaa unavuta uradi, ya razaku ya razaku ya razaku, Mungu ni ruzuku. Mungu ashushi mkate msikitini. Baada ya swala, maamrisho ni kwenda duniani kuchapa kazi na kujipatia riziki. Hakuna Mtanzania yoyote ambaye atapata utajiri na kipato na riziki kupitia ngozi ya albino. Kwa hiyo kupitia hadhara hii niwaombe wananchi wa mkoa wa Mwanza tushirikiane na jeshi la polisi kuwafichua wale wote wanaofanya vitendo vya kikatili vya namna hii ambavyo ninavilani kwa nguvu zangu zote, na serikali ya Rais Samia inalani kwa nguvu zake zote vitendo vya namna hii. Vita dhidi ya madawa ya kulevya ni vita endelevu. Kamanda, ninawashukuru jeshi la polisi, watu na kesi zaidi ya 1972, bangi, kokeni 52, lakini mirungi zaidi ya watu 57 walikamatwa katika kipindi cha mwaka mmoja katika mkoa wa Mwanza. Kwa hiyo ninawapongeza sana jeshi la polisi kwa kudhibiti madawa ya kulevya. Tuendeleeni kushirikiana na serikali na wananchi kuendelea kudhibiti madawa ya kulevya. Wana Mwanza wote ninawashukuru kwa namna ya pekee kwa kuendelea kuimarisha amani na utulivu.